Matatizo ya akili yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya yanaathiri vijana pakubwa wakati muhimu sana katika maisha yao. Ripoti kutoka kwa Mamlaka ya Kitaifa ya Kupambana na Matumizi ya Dawa za Kulevya NACADA ikionyesha kuwa asilimia 84 ya vijana kati ya umri wa miaka 16 hadi 24 wanahusika katika matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Kulingana na Vincent Kavita, ambaye ni mhudumu wa afya hospitali ya Machakos Level 5, vijana wa kati ya umri wa miaka 12 hadi 21 wanaendelea kukua na hivyo hawana mbinu thabiti za kukabiliana na changamoto za kila siku, na kukosa ushauri nasaha kunawapelekea wengi kugeukia pombe na madawa mengine ya kulevya ili kujiliwaza.
Moja ni pombe, na pombe ndio inatumika sana na hao vijana, na inafuatwa na bangi, marijuana. Dawa ya tatu ile ambayo inatumika sana na hao vijana wadogo ni madawa ambazo wananunua kwa chemist zetu, na wanapotumia pengine wanataka kutibu ugonjwa fulani, lakini wanapata side effects ambazo wanazihisi ni kama zinawapatia mwili wao furaha fulani.
Ni hatua ambayo inawaacha wengi na msongo wa mawazo bila kujua na kuathiri pakubwa masomo yao.
Wazazi wengi ambao wanakuja hospitali wanakuja na shida ya kwamba hawajielewi vizuri. Unapata tuseme wako depressed, wako na shida ya msongo wa mawazo, na pia ikiendelea sana, wengi wanakuja wakiwa in that confusional state. Unapata hawajielewi ni kitu gani inaendelea katika maisha yao, na unapochunguza zaidi unapata kumbe wamekuwa wakitumia hizi madawa za kulevya na ndizo zimesababisha hayo.
Japo serikali imeweka sheria inayopiga marufuku uuzaji wa pombe kwa watu walio chini ya miaka 18, utekelezwaji wa sheria hii hauzingatiwi na hivyo kurahisisha hata wanafunzi kununua pombe na madawa mengine ya kulevya.
Hilo tu liko tu kwa maandishi, lakini ule utekelezaji wa hiyo sheria hauko. Ndio sababu unaona vijana wengi, hata wewe umejaribu kuona saa zile wanatoka shule, unafikiria wamebeba soda, na kwa hiyo soda kuna pombe. Hiyo wametoa wapi? Zinauzwa tu kwa hizo joints. Na vile tumeona hata ukitembea hapa town, ukitembea matauni zingine, utapata kwamba kuna joints nyingi sana ambazo zinauza hizo pombe. Na kitu moja unapaswa kujua ni kwamba si pombe peke yake iko kwa hizo joints. Kuna watu wengine wanauza mihadarati, madawa zingine ziko zimefichwa tu chini ya pombe.
Changamoto ni kwa wazazi na walezi kutenga muda kuwajulia wanao hali na kuzingatia lalama zozote wanazopewa na walimu kuhusu tabia ya wanao. Na huku taifa likiendelea kukabiliana na jinamizi la masuala ya afya ya kiakili, ni jukumu la kila mmoja kujielimisha ili kutoa ushauri, sio tu kwa kizazi kipya, bali pia kwa jamii ili kuzuia matumizi ya pombe na dawa za kulevya ambao unaleta madhara zaidi kwa afya yetu ya akili.
Nafikiria wazazi wengi saa hizi wakiitwa semina ya kanisa kufunzwa jinsi ya kuishi kama Wakristo wataweza kulipa. Lakini wanapoitwa, wazazi wengi wanapoitwa katika semina hizi za kufunzwa jinsi ya kuchunga familia zao kiakili, wanapoitwa hizo seminars, pengine wengine upuuza. Na ni ile tu shida ya stigma yenye iko katika shida hii ya mental health. Hiyo ndio shida. Kwa hivyo nataka nihimize wazazi wanapoona mtu ambaye anawashauri, anawapatia mawaidha kuhusu shida ya dawa za kulevya na shida ya afya ya akili, waweze kuichukulia kwa ile njia inayofaa.
Faith Ndeto, Undugu TV.